Hatimaye kesi ya utekaji nyara iliendelea katika Mahakama Kuu ya Milimani mbele ya Jaji Bahati Mwamuye. Hata hivyo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin hawakufika mahakamani, kwani jaji alidokeza kuwa wawili hao wanaweza wakilishwa na mawakili wao.
By Raila Odinga that abductions of young people do stop.
Leo hii upande wa walalamishi wakiwakilishwa na wakili Martha Karua, rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo pamoja na mawakili wengine walikuwa na fursa ya kuwasilisha ushahidi wao dhidi ya serikali katika kesi hiyo.
If you, my lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers to come to the court and say, this is what is happening.
Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo ameitaka Mahakama Kuu ya Milimani kuhakikisha kuwa Inspekta Jenerali Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin wanafika mbele ya mahakama ili kujibu maswali kuhusu waliko vijana waliotekwa nyara, kwani wana uwezo wa kuchunguza na kujua waliko vijana hao na kupeana majibu hayo kwa umma.
Duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My Lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable.
Yes.
They have access to public resources, and they cannot come and tell this honorable court that they do not know.
Akitaka vijana hao kutolewa walikofichwa iwapo wako hai au la, kwani wakuu wa idara zote mbili wanapaswa kutoa majibu kwa Wakenya na hata familia za waliotekwa nyara.
My submission is that the court first has a duty to order the production of that person, and that does not exhaust the writ. And the person is produced alive or dead.
Karua akirejelea jinsi swala hili la utekaji nyara limekuwa donda sugu nchini, alionekana kuzinyoshea kidole cha lawama idara zote mbili kwa kile anachosema kuwa vijana kadhaa waliokuwa wametekwa nyara waliachiliwa siku ambayo wakuu hao walipaswa kufika mbele ya mahakama.
There is a pattern that instead of releasing these individuals, producing them in court, they are released elsewhere, and then the duty bearers come to court, wipe their hands, come to court and say, we do not know, we understand, they are now home. As a coincidence.
Upande wa mawakili waliokuwa wakiwasilisha wakuu hawa wa serikali katika kesi hii watapata fursa yao ya kutoa majibu ambayo wanatakiwa kupeana mbele ya mahakama siku ya Ijumaa. Mary Kyalo, Undugu TV.